Mavunde amefunika sana leo, uongo kweli? Naibu Waziri TAMISEMI ndugu Deogratias Ndejembi, Katibu wa CCM wa mkoa na Sekretarieti ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dodoma, wajumbe wa kamati za siasa za wilaya, mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu Rosemary Senyamule, madiwani, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, madiwani, wenyeviti wa mitaa mliopo, viongozi wote mlioko hapa, wanachama wa CCM, ndugu wananchi, waandishi wa habari. Kama kuna mtu ambaye nimemsahau kumtaja katika makundi yote niliyoweka, basi atakuwa, maana kama kwenye wananchi wote haupo, basi nyumbani Burundi. Nianze kwa kuwashukuru sana kwa mapokezi ya kipekee sana ambayo mmetupatia. Angekuwa Rais mstaafu Mzee Mwinyi angesema nimehemewa. Nimehemewa. Kwa kweli tunawashukuruni sana sana kwa mapenzi makubwa mlionayo kwa chama chetu na kwa sisi watumishi wenu. La pili, kabla sijasema yale ambayo nimekusudia kusema, mnayo zawadi wana Dodoma. Kwa mapokezi yenu ya kishindo mmepata zawadi. Kwa mapokezi ya kishindo mmepata nini? Zawadi. Hebu naibu katibu mkuu wa chama, ile zawadi yetu iko wapi? CCM oye! Sasa mtulie, hamna haraka, hamna nini, taratibu, au sio? Haya, sasa nitaanza. Zawadi tunayowapatia ni ya ndugu zetu kutoka chama cha Chadema ambao ni viongozi wazito wenye heshima kubwa ambao wameamua kuungana nasi kwenye shughuli yetu ya leo. Kwa hiyo nitawakaribisha hapa, wawili watasalimia tu, jamani mpo nini, alafu mmoja ndio atasema kwa niaba ya wenzake. Sasa naanza kumtambulisha Ben Mao Andrew. Huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Manyara wa Chadema, na ameshapata kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Mbulu, na amepata kuwa mgombea wa ubunge wa Chadema wa jimbo la Mbulu. Ben, karibu usalimie.
Asante sana katibu. CCM hoye! CCM hoye! Kama mlivyoelezwa, mimi ni sehemu ya zawadi ya katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi. Jina langu ni kama lilivyotamkwa, naitwa Benimao Andrew, ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Manyara, na pia nilipata kuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema wilaya ya Mbulu. Lakini pia pamoja na vingine vyote, nilikuwa mwasisi, mwandishi wa katiba ya CHASO inaitwa Chadema Student and Staff Organization. Nilikuwa na Juliana Shonza ambaye alinitangulia kufika hapa kwenu na amekuwa binti yenu, na mimi natamani niwe kijana wenu.
Nimekuwa mgombea wa ubunge ndani ya chama mwaka 2015. Nilikuwa kijana mdogo nafikiri kuliko wote kwa wakati ule, lakini pia nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Mbulu mjini mwaka 2020. Tumefanya kazi nyingi, lakini pia ninaamini kwa hali iliyo sasa ya Chama cha Mapinduzi na uwezo ambao ninao, niko tayari kutumika kwa namna yote ambayo mtaona inafaa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutimiza wajibu wake kwa wananchi. Ni imani yangu kwenu kuwa mtanipokea, mtanielekeza maadili mazuri Chama cha Mapinduzi. Kwa ufupi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tofauti na vyeo vingine vyote, Chadema mimi wananifahamu kama mzee mdogo kwa sababu moja. Nimejiunga na Chadema nikiwa na miaka 12. Sasa hivi na miaka 36, nimeitumikia Chadema kwa miaka 24 kwa uaminifu. Nimeamua sasa hivi kwa kuwa nimejiunga nikiwa mtoto mdogo, leo hii mimi nina watoto. Kwa kipindi kilichobaki nitaitumikia Chama cha Mapinduzi. Nafikiri hivi karibuni mtaona matunda ya kazi ambayo tutakwenda kufanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana Katibu Mkuu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na hii sare yako eh?
Oh, asante sana Katibu.
Asante sana eh?
Mungu akubariki sana.
Wa pili ninayemtambulisha kwenu ni Onesphore Francis Mbuya, na aliyetangulia kusema inaonekana aliona raha kueleza mwenyewe CV yake. Kwa hiyo na huyu nampa heshima ya yeye kusema mwenyewe CV yake.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa majina naitwa Onesphore Francis Mbuya, ni mwanachama wa Chadema tangu mwaka 2004, na katika kukitumikia chama niliwahi kuwa katibu wa wilaya wa chama wilaya ya Morogoro, lakini vile vile nikawa msaidizi wa kiongozi wa upinzani bungeni kwa maana ya katibu shughuli zote za kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini vile vile ni mjumbe wa baraza kuu la chama taifa na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza nikupongeze wewe binafsi kuteuliwa katibu mkuu wa chama hiki, chama kikubwa, chama kinachoongoza serikali. Binafsi ninatambua misimamo yako na imenivutia sana, manake misimamo hiyo ina afya kwa chama kwa ajili ya kurejesha nidhamu ya chama. Chama kinachotawala serikali ama chama dola kisipokuwa na nidhamu huwa ni rahisi sana kumezwa na serikali. Na chama kinapomezwa na serikali, kinapokosa kushika hatamu, maana yake kinapoteza mvuto kwa wananchi. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki madarakani, na ili tuendelee kubaki madarakani lazima kila mmoja awe na nidhamu mahali pake alipopangiwa. Na naamini kabisa tumepata jembe, kazi hiyo itafanyika kwa uaminifu. Kilichonivutia pia, naomba nitumie fursa hii adhimu kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwa na maono ya kuliunganisha tena taifa, kurejesha tena hoja ya maridhiano, kuhakikisha kwamba Watanzania wanakaa pamoja. Na jukumu hili analolifanya ni maelekezo ama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Maana yake vitabu vitakatifu vinasema, tazama ilivyo vizuri ndugu akikaa pamoja na kwa umoja. Kwa hiyo Hatua yake ya kuitisha maridhiano baina ya vyama vyote vya siasa ni uthibitisho kwamba ile ara katika zile ara nne alizozitaja, ile ara ya reconciliation ameitekeleza kwa vitendo. Lakini pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi ni muumini wa demokrasia. Utasikia vyama vya upinzani vinalia kila siku demokrasia, haki na vitu kama hivyo. Tunaona mageuzi makubwa katika mfumo wa demokrasia ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Hivi sasa kuna miswada mingi inaingia bungeni kwenye ile bunge la tarehe 31 Januari. Miongoni mwake ni muswada wa sheria ya vyama vya siasa, muswada wa sheria ya uchaguzi. Maana yake anakusudia kufanya mageuzi, yale mambo yaliyokuwa yakilalamikiwa na wenzangu na mie yanakwenda kupata majawabu, ambapo hiyo sasa tunasema ni katika ile ara nyingine, ni ara ile ya reforms. Tunafanya reforms, kwa hiyo mabadiliko yanakuja. Sasa mie ambaye nilikuwa huko, yale mambo yote ambayo yalikuwa yanadaiwa tayari yanafanyika. Sasa kwa nini baki nje? Kwa hiyo nimekuja kuunga mkono jitihada za chama, jitihada za rais wetu za kuhakikisha kwamba hayo matamanio ya wananchi, na hasa ishu ya katiba mpya nayo ipo kwenye mchakato vile vile, ameridhia. Sasa jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais kokote aliko, najua ananisikiliza, Mungu akutunze, maana unafanya kazi ya Mungu ya kuwaleta pamoja wananchi wa Tanzania. Amewakumbatia Watanzania wote bila kujali itikadi zao za kisiasa, itikadi zao za kidini. Lengo ni kuwa na taifa moja lenye nguvu. Na mimi niko tayari kufanya kazi pamoja na chama na kwa maelekezo ya viongozi wangu. Niko tayari kutumia elimu na ujuzi wangu kuhakikisha kwamba hayo malengo makuu ya chama ambayo kimsingi kwa sasa ni kuendelea kubaki madarakani ili kuweza kupata nafasi ya kuwahudumia wananchi yanafikiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya kusema hayo, naomba mnipokee na mimi na